Baada tu ya BEETY BAYO kuweza kufariki, kumekuwa tuna speculation pale katika social media kuhusiana tu ni nani ataweza kuchukua watoto wake wawili ambao pia waliweza kupata wakiwa pamoja na Pastor Kanyari. Conversation ambao pia imeendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii baada tu ya Pastor Kanyari kuweza come out clear na kuweza kusema tu ya kwamba hatakubali mtu yeyote kuweza kuchukua watoto wake hati anaweza kuenda kuwalea, lakini pale katika social media inasemekana tu ya kwamba aliyekuwa tu husband wa BEETY BAYO ambaye pia anajulikana kama Tash, inasemekana kwamba tu tayari ako na mpango tu kuhakikisha kwamba ameweza kuchukua Sky na ndugu yake mdogo ameweze kuwapeleka Marekani ama Amerika, mahali ambapo pia yeye mwenyewe anakaa, kwa sababu Tash ijulikane vizuri kabisa ni citizen wa America, so itakuwa rahisi sana kuweza kuchukua watoto wa BEETY BAYO na kuweza kuwapeleka kule America, na huenda tu pia wakawa citizen wa America, na wakiwa citizen wa America basi itakuwa ngumu sana Pastor Kanyari kuweza claim ama kujaribu kuweza kuwarudisha, lakini tayari tuliweza kuona Pastor Kanyari come out clear kuweza kusema tu ya kwamba hatakubali kabisa hiyo iweze kufanyika na hatakubali watoto wake waweze kutoka hapa nchini Kenya kuweza kuenda kulelewa na mtu ambaye pia hajui, kulingana tuna comments ambazo pia Pastor Kanyari alikuwa ameweza kuzitoa earlier, lakini watu wengi tu pale katika social media wameendelea tu kusupport Tash ambaye pia ni husband wa BEETY BAYO ambaye pia aliweza kufariki tu wakiwa pamoja, ambaye pia ameweza kusema tu ya kwamba ataweza kutake care, na pia ilikuwa inasemekana kwamba before tu hata BEETY BAYO aweze kufariki, basi Tash alikuwa tayari ameweza kuadopt Sky pamoja na ndugu yake mdogo kama watoto wake, na ni kitu ambacho pia kinampatia tu uhuru wa kuweza kutoka nao hapa nchini Kenya kuweza kuelekea nao America, na pia hata kuweza kuchange citizenship ya kwao hawakuwe citizen America, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakiencourage pale katika social media aweze kufanya hivyo baada tu ya video fulani ya Kanyari na mtoto wake Sky kuendelea kuleak pale katika social media. Watu wengi wakisema tu ya kwamba labda Kanyari akiachiwa watoto basi ataweza kuwafundisha tabia mbaya, kitu ambacho pia Kanyari mwenyewe tu ameendelea tu kuenda live pale katika TikTok akijaribu kuweza kujitetea na kuweza kusema tu ya kwamba hata baada ya mazishi basi atahakikisha kwamba yeye ndiye anabaki na watoto wake. Lakini kitu ambacho pia tutakuwa tunasubiri tu kuweza kuangalia drama ambayo pia itaweza kutokea, kwa sababu ni BEETY BAYO tu walikuwa wanafanya co-parenting na Kanyari, lakini ni kitu inasemekana kwamba hawayuko sure kabisa, kwa sababu tu aliweza come out ama Kanyari aliweza come out baada tu ya BEETY BAYO kuweza kufariki, kwa sababu kuna wakati fulani BEETY BAYO tu aliweza kumintroduce Kanyari kwa husband wa kwake Tash wakati fulani tu kitambo kidogo, kitu ambacho pia kiliweza kuzua speculation sana pale katika mitandao za kijamii, na ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow karibu sana, issue ya watoto wa BEETY BAYO ambao pia Kanyari anaonekana ni kana kwamba tu yuko very serious nao, na pia Tash anasema kwamba atakuwa anawapeleka Marekani, kitu ambacho pia tunasubiria kuweza kuangalia itakuwa kuaje katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni.
Baby wa baby.
Make sure umesubscribe kwenye YouTube.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, this is it.